Leo tumezungumzia movie ambayo inazinduliwa rasmi ya Huba tarehe 10 na Hukumu ambayo itazinduliwa tarehe 15. Umetaja baadhi ya mambo ikiwemo issue ya madawa ya kulevya. Tunakumbuka Agnes pia alishawahi kuwa na kesi ya namna hiyo na alishakuhusishwa. Uliwezaje kumshawishi kufanya maigizo ya kitu ambacho alikipitia?
Yeah, nilimwambia kwamba lazima uwe mzalendo ili Watanzania wajue wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo hata watu wenye tafsiri mbaya dhidi yako wanayosema wewe una matumizi au wewe uliwahi kushiriki, tunatakiwa tuonyeshe watu kwamba now you are not longer anymore with this industry. Kwa hiyo pia hiyo ni sababu ya msingi ambayo marehemu pia ameweza kuonyesha Watanzania ambao waliokuwa wamejawa na mawazo potofu dhidi yake kuhusiana na madawa ya kulevya katika filamu ya Hukumu. Yeah.
Okay. Hata baada ya kifo chake ziliendelea tena stories za chini chini. Ulikuwa ni mtu wake wa karibu kwamba alikuwa anaumwa tumbo na tumbo lake lishawahi kutumika kwa namna hiyo. Hayo ni maneno ambayo alikuwa hajathibitishwa, lakini alikuwa anaendelea. Alishawahi kukueleza chochote kuhusiana na issue, hata kushawishiwa na watu labda afanye hiyo biashara?
Agnes alikuwa anasumbuliwa na wadau wengi wakubwa ambao pia walikuwa wanatamani bado kuendelea kumtumia, lakini baada ya matatizo makubwa yaliyokuwa yametokea South Africa na kutoka kwake yeye ndo kulimfanya atulie na asitake tena katika kujiingiza katika biashara hiyo. Kwa hiyo wapo wadau ambao pia walionyesha kutaka kumtumia, lakini alikuwa akikataa mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Na ni watu ambao wana nafasi kwenye sehemu gani, aidha kwenye huu muziki, kwenye movie, kwenye uongozi ama vipi?
Unajua mimi alikuwa ananipa tu kama information kwamba bado wale watu wanamsumbua, so sikujua ni kina nani wala sikujua wanatokea wapi, cause mimi na yeye baina yetu tulikuwa tuna mahusiano ya kimapenzi, lakini hasa haya mambo yalikuwa yametokea huko nyuma, sio muda ambao mimi nilikuwa naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtu mwingine ambaye alikuwa anafikiriwa ambao umemtaja leo ni Hamisa Mobetto. Imekuwa kama exclusive. Hamisa ulimjaribu kumcheki ikashindikana ndio ukaona umtumie yeye ama ilikuwaje? Kwa sababu umesema lengo lilikuwa ni Hamisa na kabla yake yeye.
Yeah. Lengo ilikuwa ni Hamisa Mobetto, na pia nakumbuka niliweza kumuita na kumuomba, lakini pia nikasema bado Agnes Gerald Waya ana influence kubwa sana kipindi hicho kuliko hata Hamisa kwa muda huo. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisimtengeneze Agnes Gerald Waya katika tasnia ya film? Kwa nini kama ni mpenzi wangu asicheze, ili kesho tutengeneze historia nzuri hata kwa familia baadaye. Ina maana ni mimi pushing yangu, lakini Hamisa hakukataa kwa sababu pia nilitengeneza impact kubwa kwenye filamu aliyowahi kushiriki ya Vocha, na iliweza kumtambulisha vizuri na rasmi katika tasnia ya filamu.
Okay.
Yeah.
Na je, tutegemee mpango mwingine wa kuigiza na Hamisa hivi karibuni?
So long as I'm an actor, nikiona kuna script inamhitaji Hamisa lazima nitakaa naye na management yake kuzungumza kufanya filamu. Of course she's a good actress. Kama nimeweza kumfikiria mara mbili, that means she has something on herself. Yeah.
Alijisikiaje kusikia umefanya na Masogange? Alivyojua kusikia hii sehemu nilitakiwa nikae mimi, amekaa Masogange.
Unajua surprisingly tunapokuwa location hii inakuwa ni chini ya cabinet yetu. Hatutangazi wala hatuambii watu, bali tunafanya kwanza, tukishamaliza ndipo tunaanza kurusha matangazo behind the scene na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata tulivyokuwa location hakuweza kujua kama Agnes ndio anaicheza hii filamu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa sasa hivi amefahamu, ameongea chochote?
Hapana, bali tu anatamani pia yeye mwenyewe awepo. Yeah.
Okay. Jambo jingine ni swala la mtoto. Mtoto tulisikia kwamba huenda akaja baadaye akafuata kile ambacho mama yake alikuwa akikifanya kwa mwigizaji. Hilo swala limekaaje?
Well, mimi kwa sababu kwanza baba yake he's a real man, he's a strong man. Na imani ana baba ambaye anaweza kumsimamia vizuri. So long as duniani nzima pia tuna watoto wanaigiza filamu. Sio eti lazima awe amevuka miaka 18 au amemaliza chuo. Ni just swala ya yeye kuwepo katika muda wa shule na muda wa kazi. Kwa mimi nafikiri ni nafasi pia nzuri ambayo mtoto anaweza kuonyesha kipaji chake mapema, ili hata anapokuwa basi anakuwa ametengeneza career kubwa yake pamoja na elimu yake.
Tutegemea utamshika mkono kwenye hayo masuala ya uigizaji?
Very much, kwa sababu ni mtoto ambaye ni mwerevu na anajua anataka nini.
Okay.
Yeah.
Sawa, movie inazinduliwa tarehe 15, vibali kutoka either BASATA, COSOTA, bodi ya filamu na nini, tayari michakato hiyo imekaaje?
Kila kitu kiko sawa na sawia.
Okay.
Yeah.
Hawatoizuia tu, tutegemea kufungiwa kwa hiyo.
Hapana, nina kibali kutoka bodi ya filamu na wao pia watakuwepo kama wageni rasmi.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante bana.
Asante sana.